Habari mwanafamilia wa Safi Online, napenda kukusogezea issue leo trend mtandaoni kuhusu mwanadada GIGY Money. GIGY Money bana ameingia kwenye trending baada ya kumwandikia ujumbe kwenye simu, au ukiwa na post kitu kwenye simu Insta sehemu gani, mimi nikiandika, mimi nimechukua simu yako nikaandika bana Sam nakupenda labda nini na nini, sawa, au mwana wapi hiyo, afu inakueje, nikaposti ile picha, sawa.
Aje.
Hivi watazamaji wanaweza kujua ule ni mwandiko wangu au mwandiko unajulikana kwenye simu?
Ah, inategemea yaani unajua kuna watu wenda uko unazungumza nao sana. Umeona kuna watu ambao unajua kiukweli mi ishie kutokea kabla. Kuna mtu aliyekuchukua simu mwingine akanitumia message kwamba bwana hivi mimi si nakubali na love si nini, umeona. Sasa nilipokuja kuona tu kwamba mwanzo sikuelewa, lakini baadaye nilipokuja kutulia sehemu moja, lakini nikaja mbona kama mwandiko wa fulani umeona. Yaani maana yake ni kwamba namna zinavyokuwa zinaachana achana herufi unajua kwamba
Unajua yani namna ya uandishi kuwa fulani huwa anaandika hivi, kuna maneno yani ambayo anatumia kuandika.
uandishi, yani
Kwa hiyo akiandika tunajua huu ni mwandiko wa fulani.
yani ni kama vile alivyosema kwamba ni kama nakumbuka kuna movie moja hivi la majanja. Ai, kuna kipande anasema Kitale kwamba huu mkato ni watoto wa Mwananyamala, huu mkato unajua ni watoto wa wapi? Yaani kwamba anajua kwamba mtu akikata hivi hajui ni mtoto wa wapi, mtu akikata hivi ni mtu wa wapi. Kwa hiyo maana anajua kwamba kwa sababu ni watu ambao wamekuwa nao, anajua.
Bana GIGY Money aliingia kwenye trending toka jana baada ya kumwandikia BOBRISKY ujumbe wa Kiswahili. Unajua BOBRISKY bana hajui Kiswahili.
Ah, okay. Nchi jirani.
Anaongea nchi jirani. Au wakuja rudi shule. Mji unahitaji waliosoma.
Soma kuja soma cheka
Huyu ni wakuja bana kwa mjini. Lakini bana lakini Gigi bana alimwandikia jana ujumbe. Nahitaji boyfriend Mbongo, yani Tanzania, tafadhali naomba mnisaidie ila sasa lazima awe tajiri na pesa kama mimi, sio kinasti.
boyfriend.
Lakini wadau sasa baada ya kuandikiwa, yani baada ya kuposti tu ule ujumbe
Yaani ujumbe kabla bado uko na load, yani bado kuna
huko bado unarodi, wabongo wameshajua. Juma Lokole alikuwa ni mtu wa kwanza kufahamu kuwa haya maneno, huu mwandiko ni wa GIGY Money bana.
mwandiko ni Gigi Money.
GIGY Money bana, huyu kakuandikia GIGY Money huyu bana.
Tuambie
GIGY Money, tuambie ukweli, nani kakuandikia?
kwamba tuambie ukweli.
Kwa sababu wewe tunajua Kiswahili ana changamoto.
Kiswahili changamoto.
Nani kakuandikia?
Kwa sababu huwezi kusema eti kwamba Kiswahili sikijui lakini naweza kuandika no.
Alafu kanyosha sana, unajua nahitaji boyfriend.
Kwamba yani pale hamna hata kubabaja babaja kwamba iko natafuta boyfriend ya kibongo ya kitizi, ni GIGY Money kahusika.
Nahitaji boyfriend sijui nini na nini na nini. Kanyosha sana kama mbongo, wakasema ni GIGY Money bana. Lakini issue iliyotokea leo hii ku mwanadada Wema Zedi
Wema Zedi.
Advocate
Okay.
alikuja akamtumia ujumbe GIGY Money bana. Akasema mchukue huyo huyo aliyokuandikia Kiswahili. Sasa ili kudhibitisha ya kwamba Gigi ndo kamwandikia, Gigi alikuja na kujibu.
Hakupoteza muda.
Hakupoteza muda, alikuwa bana mimi ndo niliandika kweli.
Kwamba
Sasa huyu anatafuta boy, mtabadilishana na yeye alikuwa boyfriend, sasa ni girlfriend, na wewe kuwa boyfriend umchukue.
tusichukuliane kinyonge.
Yani huyu alikuwa ni boyfriend, sawa, akabadilishwa akawa girlfriend. Sasa Gigi wanamuelezea kwamba na wewe badilika kutoka kwenye girlfriend uende kwenye boyfriend ili umchukue uishi naye bana.
Uishi naye. Lakini hapa hapo naweza niongezee jambo kwamba huyu alosema aloandika kwamba wabadilishane, yani anajaribu kutuonyesha GIGY Money kwamba namna gani ambavyo amepambana mpaka kufika kukubali kwamba yeye yani inatakiwa awe girlfriend. Umeona? Kwa hiyo maana sasa tena kumwambia kwamba arudi kwenye boyfriend ni kitu ambacho hajakiona.
Yaani hapa inayozungumziwa ni kwamba GIGY Money ndo anaambiwa abadilike. Si ndo alimwandikia?
Okay.
Yes, ni girlfriend uhalisia.
Natakiwa atoke kwenye girlfriend arudi kwenye
Lakini hapo iliwezekanaje kwamba yule kuwa boyfriend? Yaani kidogo hapo mimi najua hili swali kuna watu wengine na wewe wameuliza.
Mambo ya surgery.
Mambo ya surgery.
Lakini huyu hapa mwingine, haba na haba hujaza kibaba cha GIGY. Haba na haba,
Haba na haba hujaza kibaba
cha GIGY. Haba na haba hujaza kibaba cha GIGY. Siku hizi GIGY MONEY kawa kuwadai kama mimi. Kawa kuwadai kama mimi. Shule ilikuwa kama kawadai kama mimi, lakini huyu hapa mwingine alijua GIGY MONEY lazima hicho Kiswahili ni chake. Yaani alijua tu GIGY MONEY hicho Kiswahili ni chake. Hata Juma Lokole alisema tu pindi post tu imetoka, alisema hiki Kiswahili mbona mwandiko huu kama wa GIGY bana.
Mbona kama wa GIGY?
Mbona kama wa GIGY? GIGY mwenyewe mbona kama mwandiko wake?
Kama mwandiko wake huu.
Inakuweje bana?
Mambo gani?
Na ni kweli amethibitisha kuwa ni wa kwake.
Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe. Si unaona aje?
Hajataka kusumbuana na mtu.
Anataka kusumbuana na mtu bana, kamchukue aliyekuandikia, akajitokeza. Najitokezee. Ile mchezo wa watoto.
Michezo enzi hizo.
Aliona tu ajitokezee moja kwa moja bana. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, naomba na wewe ujitokezee hapo chini. Useme neno, sema neno hapo. GIGY ajibadilishe kuwa boyfriend kutoka kwenye girlfriend au abaki hivyo hivyo.
Au abaki pale pale.
BOBRISKY bana aendelee kutafuta mwanaume, aendelee kutafuta mchumba mwingine, achane na GIGY.
Mchumba Achane na GIGY.